Unajua historia ya Goliath na Daudi? Goliath alikuwa ni mtu aliyepanda jitu nene, jitu refu, watu wote walikuwa wanafika mabegani kwa vile alivyokuwa mrefu sana.
Inaumiza sana.
Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida. Lijamaa li Goliath lilikuwa limeshiba. Kumbuka sifa zote Goliath anazo. Yeye Goliath ni bonge, alafu limepanda juu, lina misuli ya kutosha, alafu lina magari ya vita, lina majeshi, lina kila kitu kinacholisindikiza huyu lijamaa li Goliath lirefu hili.
Inaumiza sana.
Kuna mambo kadhaa yanamsindikiza huku nyuma na sifa zote na kila kitu kiko nyuma yake. Lakini Daudi alikuwa ni mtu anasema mzuri, mwekundu, yaani alikuwa ni kijana mdogo mwekundu mzuri, yaani ana sura zote za usharobarani kama ni laini laini hivi. Hawakujua kwamba Daudi alikuwa na wivu na jina la Bwana, hakutaka jina la Bwana litukanwe kwenye maisha yake.
Inaumiza sana.
Na ndio maana Goliath alipokuwa akiwahi kila wakati anaenda kwenye kilima kirefu, anatukana matusi, alafu anashuka, anatukana matusi, anatukana Mungu akina Daudi, anatukana tukana. Daudi akasema huyu ni Mungu wangu mimi, hata kama ndio ni Mungu wetu sisi, lakini mimi ananihusu sana.
Inaumiza sana.
Ni sawa na Ezra 10:4 nasema, inuka, shughuli hii ya kuhusu wewe, simama ukaitende. Yeye Daudi akaona huyu mtu atatukana mpaka lini haya matusi? Akaamua akasema, sasa huyu mtu nitamshusha. Kwa nini? Kaka zangu wapo, ndugu wakubwa wapo, lakini wameshindwa mbinu za kumshusha, ila mimi nitaenda kumshusha huyu jamaa, pamoja na kwamba ana majeshi, ana kila kitu, alafu analitukana jina la Bwana.
Inaumiza sana.
Kutukana jina la Bwana ni kuyafanya mabaya yaendelee sana, yaenee sana, alafu matendo mema unayafisha. Kila mtu anayesimama kwa haki ni kumbofya, ni kumshusha chini na kumuinda katika mazingira mengi.
Inaumiza sana.
Lakini uovu, yeyote anayefanya uovu na kuua na kuharibu watu, huyo anapaishwa. Kwa hiyo huko ni kulitukana jina la Bwana Mungu. Daudi akaona hapa hapana, haiwezekani. Ndiyo, huyu jamaa ana mavazi ya kivita, akiyavaa kote huku, hakuna mahali ambapo silaha yaweza kumpitia ikaweza kumdhuru, kwa sababu anajiamini, ana mavazi kwanza ya kivita, ana majeshi, ana magari ya kivita, ana kila kitu.
Inaumiza sana.
Sasa huyu mtu mimi nitamwendea kwa jina la Bwana, pamoja na kwamba wananiona ni kwamba ni mwekundu, nipo tu hivi, lakini hawajui kwamba nina nguvu ya Mungu nyuma yake. Daudi akatoka pale kaenda kupigana.
Inaumiza sana.
Alipomkuta Goliath akasema, mimi nakujia kwa